Na hapa naomba nikupongeze hapa, maana watu wengine hawapongezwi. Unaweza ukapata suti na kufanana hii kwa heshima kubwa uliyofanya. Umeme Kisarawe oye! Hapa ninapiga akapela hapa. Afisa elimu, shika hii bahasha. Nimeleta kwa heshima yako kubwa. Wewe unafanya uratibu wa walimu. Wewe miongoni mwa afisa elimu wa kata wa mfano. Kata hii kila wakati inafanya vizuri na sio kwa bahati mbaya. Huyu bwana namfahamu vizuri kweli. Namfahamu, ana historia ndefu. Hii bahasha hii inafanana kufanya na suti. Sisemi kiasi gani, nenda hiyo. Wanaofanya vizuri lazima wasifiwe. Ile lugha ya Kanoga afile haipendezi. Sio mtu mpaka ametoka duniani ndo namsifia yule bwana Mwanga alikuwa mtu mzuri kweli. Tunamuona Zanzibar katika Mapinduzi Cup, anakuja Kisarawe, msifieni mtu akiwa nini? Hai. Kwa hiyo afisa elimu umefanya kazi nzuri. Na hii unamsaidia sana mheshimiwa diwani. Maana diwani hapa haya mambo akienda vizuri ndio mambo yake yanakaa vizuri. Kwa hiyo hongera sana. Lakini kushukuru sana mheshimiwa diwani, umekuwa diwani wa mfano wa networking. Alafu diwani msumbufu kweli huyu. Akiwa na jambo lake. Kisarawe oye! Nilimpongeza afisa elimu wenu kata. Amefanya kazi nzuri. Najua walimu wamefanya kazi kubwa nzuri, lakini manake wana kiongozi wao, kiranja wao ni afisa elimu kata. Amefanya kazi nzuri, hongera sana. Lakini mheshimiwa diwani, ndugu yangu Abel Mudo, diwani msumbufu sana. Katika watu wasumbufu anakera sana diwani. Akiwa na jambo lake hakubali mpaka kieleweke. Ndugu yangu Abeli, Mungu akubariki sana. Diwani huyu niomba ni msumbufu mno. Katika jambo lake anahangaika kweli kweli mpaka kulifanikisha hili. Mungu akulipe sana ndugu yangu. Sana. Haya mambo hayatokei kila mahali. Mambo kama haya yanatakiwa na nini? Na usimamizi. Niwapongeze tena walimu wetu kwa hii kazi kubwa mlioifanya, na hasa kupeleka elimu katika kata hii kwenda mbele. Na naamini mwenyekiti wetu wa chama cha walimu tuna jambo letu la sherehe ya walimu lile. Lakini katibu wa chama walimu tuna jambo letu la sherehe ya walimu. Nadhani siku hiyo tutalifanya tena kwa ujumla wake na kiwilaya. Wale waliofanya vizuri tuendelee kuwapongeza zaidi. Na mkikwama zawadi tuhangaike kwa pamoja wapate zawadi nzuri zile za kiwilaya. Tuendelee kuhakikisha tunahamasisha watu waendelee kupambana. Hongereni sana ndugu zangu wa Kisarawe. Nichukue fursa hii nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe, ambayo amesaidia kupata mafanikio makubwa katika sekta ya elimu. Na hii ndio maana miongoni mwa mambo tunashangilia leo hii kuyafurahia. Nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya katika kata yako hii ya Kisarawe. Hakika kata hii umetendea haki diwani. Mungu akubariki sana ndugu yangu Abeli Mudo. Umefanya kazi kubwa ya kusimamia elimu. Wakati tunahangaika uletaji wa fedha, wewe ndio unaangalia kwa karibu. Hata tulipokarabati shule ya sekondari ya Minaki, unapita pale unaangalia bwalo likoje, madarasa yakoje. Tumebakia na changamoto katika upande wa baadhi ya mabweni na baadhi ya nyumba za walimu. Lakini kazi kubwa umeendelea kuisimamia kule Kimani. Wakati tunapeleka ujenzi wa miundombinu na hasa kuipeleka shule upgrade kutoka sekondari ya kawaida kwenda katika sekondari mpaka A level, umesimamia vizuri. Halikadhalika tulipopeleka fedha hapa shule yetu ya sekondari ya Chanzige umesimamia vizuri. Lakini kusimamia kwa ukubwa wake sekta ya elimu kata hii ya Kisarawe, Mheshimiwa Diwani umetendea haki, hongera sana sana sana. Na niwapongeze wananchi wa kata ya Kisarawe kwa mapenzi makubwa ya ushirikiano. Ni kata chache zenye utamaduni kama huu. Unapofanya jambo watu wanakuja. Kata hii inaifananisha na kata ya Msanga ya ndugu yangu Kizwezwe. Ninyi wawili mna mambo yanayofanana sana, hongereni. Ukiitisha mkutano wa elimu watu wanajaa. Kule kwa Kizwezwe bahati mbaya utasikia wewe mgeni, wengine wana majungu ya ubwabwa bado wanapika kwa nyumbani, wana usongo kweli wa mambo kama haya. Niwashukuru nyie viongozi na wananchi wa kata hii yenu ya Kisarawe. Lakini naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza walimu wetu wa sekondari katika kata hii yetu ya Kisarawe.
Mnafanya vizuri sana. Kata hii inaiheshimisha kuendelea katika taaluma, kuendelea kufanya vizuri. Hongereni sana walimu wetu, hongereni sana. Lakini hapa nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama cha walimu, ndugu yangu Mkamba, yuko hapa na katibu wake Tebe. Mnapoenda kuhakikisha mnasimamia swala zima la uratibu, kushirikiana na walimu wenzenu katika chama cha walimu, kuhakikisha walimu wanafanya kazi, kusikiliza shida zao na kuweza kutupatia ufumbuzi na hasa kupeleka katika ngazi husika. Hongereni sana. Ndugu zangu Kisarawe, katika upande wa elimu tunaenda mbele. Katika jambo hili linalofanyika hapa ni jambo kielelezo, tunaenda mbele. Hatukuacha hata kata moja ambayo haijapata huduma ya elimu. Ukienda kata ya wenzenu kule Vikumburu tulihangaika nao upande wa sekondari na upande wa shule ya msingi. Lakini ukienda kule Mafizi tumehangaika nao upande wa sekondari, upande wa shule ya msingi, kata zote ndani ya wilaya ya Kisarawe. Ndio maana hapa Kisarawe akasema mimi sijasema ya kwangu, nisije karibu shughuli ya watu hapa. Ni kwa sababu anasema vile ni kwamba kila eneo ni kazi kubwa imefanyika, na hili tuna kila sababu kumwombea sana Daktari Samia Suluhu Hassan sana. Nilipompelekea maombi katika maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Rais hakusita kutusaidia wilaya ya Kisarawe. Leo hapa afisa elimu wangu alizungumza, wakati siku anakuja kuripoti kama tutahangaika na shule naye tuipelekee fedha. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, Rais ameleta fedha ndani ya kipindi cha mwezi mmoja na nusu kwenda miezi miwili. Hii ni faraja kubwa, tunaenda vizuri. Niwapongeze wana Kisarawe, niwapongeze viongozi wa dini, nimeona kina Sheikh Mkomwa na wenzako wote, niwapongeze kwa kuendelea kuiombea dua wilaya ya Kisarawe na kata hii Ketu. Nimpongeze sana mzee wetu Mvugalo. Simama tena, Mungu akubariki sana mkubwa wangu wewe. Mungu akubariki sana. Tumetoka mbali na wewe. Huku anakuita nani? Chifu wetu. Lakini huyu bwana mimi nimetoka naye mbali kweli kweli. Toka ujana wangu ule mdogo mdogo sana niko na mzee Mvugalo. Mungu akubariki sana, aende kukuhifadhi. Kwa hiyo niwapongeze wana Kisarawe kwa hii kazi kubwa tunaendelea kuifanya na hasa kuhakikisha wilaya ya Kisarawe inatoka inaenda mbele. Dhamana ya wazee tuliokuwa nao, viongozi wetu, mnaifanya wilaya ya Kisarawe kuhakikisha inafanya vizuri. Na hapa nimefurahi utamaduni huu wa kutoa zawadi. Najua zawadi ni zawadi, hata ikiwa penseli ni zawadi, ni recognition, ni kuona kwamba watu wamefanya jambo. Na hili niseme limefanyika vizuri. Hongereni sana sana sana. Niwapongeze wadau wetu wa maendeleo, akina Shabani Mwanga, akina Dadangu Saada na wengine wote, NMB na wengine wote, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya ushirikiano pamoja, CRDB wote katika mambo mbalimbali. Wilaya ya Kisarawe ama nchi haiwezi kwenda mbele bila kuwa na ushirikiano wa karibu na wadau wetu. Niwashukuru wadau wote ambao unaona kwamba tuna kila sababu kushirikiana. Lazima Kisarawe tusonge mbele.